Sana twadharauliwa kwa hali tuliyonayo, hatupati haki sawa kwa kunyimwa tutakayo. Na maneno tunapewa ni ya kutuvunja moyo.
Hakuna, hakuna. Yule mtoto alinitafuta mwenyewe kwa kupitia namba za simu, alinitafuta na akafanikiwa kunipata, na sikumjua kama yupo katika hali ile, lakini baada ya kumuona sasa, mimi mwenyewe kwanza nilishtuka, nikadhani huyo ataweza, lakini nikamwambia tufanye majaribio. Basi baada ya kufanya majaribio nikamuona kwamba ni mtoto ambaye ana kipaji kikubwa cha hali ya juu. Hili lilinishawishi na nikamkumbatia. Kwa kweli mtoto mashallah anaweza. Na sasa hivi unapozungumza Abdullah unazungumza mtu mwingine kabisa.
Kabisa.
Tayari ameshafanya mpaka collab na Sheikh Yusuf Abdu. Kwa hiyo naam.
Yeah, wakati unazungumza hayo, wakati anakuja si mwanafunzi, viongozi kama viongozi wa Jabal Hira walilichukuliaje hilo?
Naam.
Kwa sababu ukilinganisha kwanza sio mwanafunzi, lakini pia ukiangalia ni mtu ambaye ana mahitaji maalum, pengine kwa hesabu ya haraka haraka ni kuona kwamba huyu hawezi kutekeleza kile ambacho mimi nakihitaji. Wao kama uongozi walichukuliaje? Lakini baada ya kuona kwamba kafiti, walimpa tunaita zawadi gani kwake, kuona kwamba pengine hii ni zawadi ya maisha yake ambayo itamuongoza baadaye?
Kwanza nizungumze mpaka sasa hivi Abdullah bado si mwanafunzi wa Jabal Hira, lakini anatumika katika fani hii ya Jabal Hira, lakini kwa alivyojiweka mwenyewe ni kama mwanafunzi wa Jabal Hira, kwa sababu temu zote anakuwepo kule na wenziwe, na wanamtunza na wanamheshimu na wanampenda. Sasa mabosi walitamani au wanatamani mpaka sasa kuwa naye, lakini kutokana na miundombinu pale bado hawajaboresha miundombinu ya kuweza kuwalea watoto kama wale na kuwasomesha yale mazingira na kusudia watoto kama wale bado hayapo, lakini wapo katika mbio hiyo kufanya juhudi, na inshallah ikiwepo basi mtu wa mwanzo kusajiliwa atakuwa ni Abdullah.
Kwa hiyo nataka kuniambia pengine miundombinu ambayo inaandaliwa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, pengine chimbuko lake itakuwa ni Abdillahi.
Kwa hiyo naam, inawezekana ikawa ni hivyo, kwa sababu watu wanatamani kumuona yule mtoto anasoma Jabal Hira, na wengi wao wanadhani kwamba mpaka sasa hivi anasoma Jabal Hira, lakini waambie kwamba pale Jabal Hira amefanywa mambo mengi, na katika moja ya Jabal Hira tulifanyia tamasha kubwa ilikuwa hapa Amani, na mchango wao Jabal Hira ulikuwa ni mkubwa kumsupport Jabal nani mtoto wa Abdullahi. Kwa hiyo ulikuwa ni mchango mkubwa, alitoa mchango mkubwa, na pale tunapotolewa mfano sare basi zinapotolewa sare nani Abdullahi lazima akumbukwe, safari zote anakuwa anakumbukwa, mchango wote ukitokewa fungu kubwa linakwenda kwa Jabal Hira kwa yule Abdullahi kuliko wale watoto wengine kwa sababu ya hali alionayo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.